Dawati la Kimbea, yani hapa ni kujadili stori zote ambazo zinakuwa zimetrend kule umbeani, yani namaanisha duniani kule Instagram, na sisi tunakandamizia kwa nyundo ngi.
Yeah. Humo humo.
Mimi naitwa Mish Baby ni forever katika Instagram yangu.
Lakini pia yuko na Angel Vivi hapa, unaweza pia ukanifollow hivyo kwenye Instagram yangu.
Hii ni Sport and Entertainment Gossip, kwa stori zote ambazo zinakuwa zimetrend hapa ndio mahala pake pa kuzishindilia na Greda.
Yeah, bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanaweza kukusababishia wewe kupata vitu used kama unataka kuuza ama kununua. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawacheki kupitia nambari zao za simu ambazo zina drop hapo chini, lakini pia kwenye mitandao yao ya kijamii.
Yes, wanapatikana hivyo. So ukimwona mtu ana gari zuri kama mimi hapa na Angel Vivi, usipate tabu.
Yeah.
Sell and Buy ni jibu lako. Subscribe channel yetu kwa update mbalimbali na challenge mbalimbali ambazo ziko hapa TripleMedia.
Yeah.
Mambo yatakuwa yamekaa.
Okay. Mwake mwake.
So tuendelee katika stori zetu ambazo leo tumeziweka ni za umbea.
Nambari 1.
Story namba 1 inamuhusu Esma Platnumz na Mama Dangote.
Anajipya gani?
Amemtupia jembe Mama Dangote kwamba anataka mtoto tena wa kike.
Sasa anataka mtoto yeye ndo baba Dangote jamani.
Assume tu kwa ile hali. Kwa ile hali ya Mama Dangote. Jamani tu tunaangalia na vitu vya kusema. Yaani tunaangalia tu kwa hali ya kawaida tu. Msitake kuwapa shida manesi huko, eh?
Esma.
Wakatoa maneno mazito kwa watu ambao wamewazidi umri. Hali ile.
Sasa kwani manesi wametumwa watoe maneno mazito? So wametumwa wazalishe mama.
Sawa, lakini tunaangalia.
Hicho kutoa maneno mazito ni kielele chao.
Tunaangalia, eh? Hata ikifika age fulani mwenzangu uonege aibu. Unaenda pale wote unakuta vifaranga, wewe mwenyewe ulo koma.
Kwani mama Dangote amekubali?
Eh?
Amekubaliana?
Alichokisema sasa. Sizai. Kanipenda hivyo hivyo na tumependana hivyo hivyo, sina haja ya kuzaa.
Oh. Lakini si tayari yule baba ana mtoto. Kwa hiyo
Sasa dada mtu anataka mtoto tena wa kike.
Yule baba si ana mtoto tena, sijui kia kike kile kimezaliwa nje.
Mtoto si wa huko, sio Mama Dangote.
Lakini si wa baba, sasa ndo amfanye tu kuwa kama mwanake.
Wewe kwa karne hii hakuna cha kusema, ukipenda boga na ua lake.
Si familia moja.
Ukipenda boga unakula boga na mbegu zake za ndani tu basi.
Lakini lile ua limekuja kuota sasa hivi wakiwa ndani. Japokuwa ua limeotea pembeni, lakini limeotea likiwa ndani ya ndoa.
Ka yule baba mali kachuma na mwanae, Mama Dangote kachuma na Diamond, wamekutana utu uzimani meno 32, wengine washangoa, wakae tu.
Kwa hiyo sasa hivi kwa mfano yule mtoto anarithi wapi mali?
Atajijua mwenyewe alikotoka huko kwa kuna mali zake.
Si ana baba.
Huko huko alikotoka.
Kwa sheria ya Tanzania unarithi kwa baba na baba ndo yule.
Kwa maana yake unamaanisha kwamba zile mali za Diamond.
Mimi sina mara hiyo. Sina.
We, sio kwa usawa huu.
Huko umekwenda wewe. Mimi nimesema tu kwamba yule Irfan, sijui Irfan atarithi mali za baba yake na baba yake ndiye baba Diamond. Kwa hiyo Diamond bwana, hebu chuma chuma vimali huko nini huko nyumbani kujaejae.
Sasa hivi kila mtu na baba yake. Kila mtu ana baba yake na kila mtu na mama yake.
Kila mtu na baba yake. Kwa hiyo Diamond naye Diamond atarithi kwa baba yake.
Ulikotoka huko huko kuna mama.
Okay, Diamond atarithi kwa Dudu la Yuyu pale na huyu Irfan atarithi kwa Shamte ambaye Shamte sasa hivi ya lile gari alilozawadiwa mama, Shamte anali drive yani kama lake.
Kwa baba yake. Baba siku hizi superstar.
Kwa Irfan jiandae kurithi.
Mtazamaji wa Triple Media, drop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki Esma Platnumz kumtupia kijembe Mama Dangote kwamba anahitaji mtoto. Je, unaona umri wa Mama Dangote jamani, jamani, jamani. Hebu tusemeni.
Anafaa tu bwana we, kwani kitu gani? Kwani shilingi ngapi?
Tuachie wanazengwe.
Anafaa, mimi naona anafaa.
So tuendelee na story namba 2 ambayo ipo kwenye chati ya dawati la umbea.
Yes.
Bwana, kuelekea na mambo ya mitandaoni, magugu ya watu, sijui nini na nini, kumsema kaka mtu, dada mtu amefunguka.
Nani huyo?
Zabibu Kiba.
Yaani mpaka Zabibu kaongea ujue amemfika hapa.
Bubu kaongea, bubu kaongea.
Yamemfika hapa.
Ameongea. Anakwambia kama huna cha kusema, nyamaza kimya, usije ukaongea ujinga.
Sasa hapo anamwambia nani kwa mfano?
Anaambia wale, mara sijui Bi Amina mchawi, mara sijui Bi Amina afanyaje. Shoga yangu picha uone atakujiongeza ujiongezi.
You never know, labda yeye mwenyewe ana mawifi zake. Sasa subiri kwanza, hivi anashindwaje vipi kudili na mawifi zake upande? Yes, kaolewa yule.
Kuolewa sio tija.
Sasa ya nyumbani anadili nayo vipi sasa? Si adili na ndoa yake?
Kwa sababu kwenye ule mzozo wa Alikiba, familia nzima ya Alikiba ilihusishwa na Zabibu Kiba naye ilihusishwa kwamba wao wanaenda kujaza meza, walimtaja shoga yangu.
Alitajwa. Zabibu anajaza meza vipi na ili hali yeye ameshatoka nyumbani yuko na maisha yake na yule baba?
Kwenda kumsalimia wifi, mama hotpot kamtengea mmewe, mawifi nao akikuta si lazima wale.
Hapana, waliokuwa wanazungumziwa pale ni ile kampuni iliyokuwa imejaa pale. Yaani subiri, subiri, subiri.
Achana na Kings Music.
Kuna zile utani zilikuwa zikiendelea, nafikiri ndo zilimuumiza sana Kiba zile. Wanachukua picha za mbuzi wengi.
Alafu wanawategemea.
Afu wanaweka pale, afu wanaandika caption chini pale kwamba Bi Amina akitoka usiku kwenda chooni ndo anakutana na yale macho kama yale ya mbuzi yamejaa pale anamtazama.
Jamani.
Lakini ile ni kwa watu waliwalenga sana nafikiri King Music kwa sababu ndo wanaojaa sana pale nyumbani.
Ila hata na mawifi nao walisema kama ilikuwa inasemekana kwamba Bi Amina alikuwa hataki wageni.
Mawifi ni wachache.
Kwa maana na kina Zabibu nao wakuona, ndio maana kimemuuma akaamua kuandika hivyo.
Lakini kwa maisha tu ya kawaida, hebu just imagine wewe ndio umeolewa afu unapelekwa kwenye nyumba kama ile. Yaani watu kama wote, umati kama wote.
Wewe mimi usinitanie. Tena usinitanie kabisa. Nimetoka nyumbani kwetu kuna burudiko la watu. Nimeenda kwa mume wangu nikakaa mimi na mume wangu nifurahi. Unaniletea ndugu mimi nataka. Na ndugu na siafu mimi useme ukiolewa mmoja anakuja uko mzima.
Au Msukuma maana Wasukuma I'm sorry, lakini ila Wasukuma ndo tabia yao, wana ujamaa sana. Sasa ujamaa huu unaona unataka kuwa cost.
Sasa wewe unachokitafuta utakipata.
Mimi watani zangu bwana. Jamani Wasukuma I'm sorry.
Okay, tunaendelea na story namba 3 ya umbea.
Yeah.
Hivi kwanza naomba niulize.
Okay.
Hivi ukiwa mrembo, kwani ukibandika kucha hivi yani inakuwaje, mtu anaonekana Mswahili au ni nini?
No, it's just swagger maybe.
Swaga.
Yeah.
Lakini sasa cha ajabu, mwanadada huyu mrembo Hamisa Mobetto ameonekana yeye kuwa against kabisa na mambo ya kubandika bandika kucha.
Yeah.
Ndio urembo. Ndio urembo. Mimi ninakwambia hivi.
Kwa urembo ni nini? Urembo ni nini kati ya kubandika ama kutokubandika?
Kubandika kucha ni urembo. Sasa yeye kinachomfanya asibandike kucha ni nini? Swali linakuja kwamba yule nyumbani kwake yule ni mimi kucha zangu
Wewe umebandika hujabandika? Ila ndefu. Kwa hiyo na wewe timu mikucha.
ndefu. Si za kwangu. Za kwangu.
Lakini wa kitabibu wanasema ama wataalamu wanasema kwamba mwanamke kubandika, tunaenda tu kiuhalisia.
Ya wewe tena. Aya sawa twende.
Mwanamke kubandika kucha ni uchafu, ndio maana Hamisa Mobetto anafuata kanuni za afya. Congratulations.
Aunt Madam Wema, Irene Uwoya na masupastar wote wa kike wale ambao wanaeka
Mimi lakini sijasema.
mimi ndo ninasema kama jini katoroka kizimba cha ujilini. Kwa hiyo wao sio warembo, wachafu.
Unaweza ukawa mrembo afu usiwe msafi. Japo sijaenda direct kwa mtu, ila wanasema utajisafisha vipi na mikucha kama hiyo.
Wachafu.
Niambie unajisafisha.
Ila kama kweli. Ila huu ni hapana.
Lazima ujae.
Hapana.
Wewe mwenyewe una lazima ukubali. Unajisafisha vipi na mikucha kama hiyo?
Kubandika kucha ni passion ya mtu amejisikia. Kuna baadhi ya wanaume wanapenda wanawake zao wabandike kucha. Yeah. Wengine anawashwa kwenye mgongo. Oh, mama Mwajuma ni kuu naenda kuchukua kitana mkude wake. Za nini wakati kucha unazo?
Ila umeongea yote huyo Hamisa umemsifia, ila jana naye kabandika. Alafu sasa umeona kitu kilichotokea? Ameonesha ana pete hapa kidoleni. Sasa sijui kajivalisha ama kavalishwa na nani hatujui, ila sasa alivyobandika sasa amedamshi kwa kiasi chake, lakini ndio inaonesha kwamba sio usafi.
Wewe hizo ni za kuvalishwa. Amvalishe nani? Amvalishe nani?
Kwa kuvalishwa, you never know.
Bwana kubandika anabandika ni vizuri.
Unajua Hamisa amekuwa kwenye mahusiano ya mateso sana, ndio maana sasa hivi hata hiyo pete hatujui kamvalisha nani. Analinda mahusiano yake bwana.
Amwache tu. Ukiona upo kwenye mahusiano unateseka, naye jitese tu.
Au jitese hiyo vipi?
Na wewe unajitesa haina shida. Sasa kama mahusiano yanakutesa, naye jitese tu, maisha yanaenda.
Kwa yani unazungumzia kitu gani kwamba ujitese kiaje?
Yeye anajizungumzia na yeye jitese. Yaani mwanaume wa mtu unajitesa naye.
Oh my goodness.
Maana utajitesa naye tu mke wake atakusumbua. Yaani wewe kila unamwona unapita naye. Kwa nini mahusiano yakutesa? Of course, tuendelee.
Jamani, hao ndo dada Buza. Bila kusahau tuko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakusababisha wewe ama wanakuwezesha wewe kupata vitu used. Kama unataka furniture, magari kama kina Mishi Baby hapa, unaweza kuyapata sehemu moja tu.
Yes. Of course, wenye mandinga yetu mjini ni Sell and Buy. So cha kufanya, namba ambazo zinapita chini ya screen yako ni hizo za Sell and Buy.
Yeah. Yeah.
Fanya kuwacheki, mambo yatakuwa poa, lakini drop comment yako kuhusiana na mwanadada Hamisa kutokuwa na kubandika kucha, lakini jana amebandika kucha.
Yeah. Okay. Kucha. Yeah, amebandika.
Je, ni swags au ni of course.
Itakuwa tu labda kwa sababu ya hiyo engagement yake. Yeah.
Tunaendelea na kitu kingine. Bwana, dati zina wenyewe.
Yeah. Eh? Nini?
Dati zina wenyewe.
Ehe. Ehe, twende kwanza
Hivi unatakiwa kwanza uwe na roho kuacha chips mezani, sema unafanya dati.
maana we mwenyewe naona kama na kuhusu.
Mi dati sitaki. Yaani aya mimi najikubali. Dati sitaki. Wewe nione wali wa maharage hapo niseme dati. Unilishe matango inahusu.
But why?
So mwanadada Shamsa Ford amesema dati imemshinda, anajikubali na mwili wake.
Yeah. Kwani sasa hivi ana unene kiasi gani? Anafikia wapi hapa? Hapa.
Aha, we huko tena unamtafuta Shaboko jamani.
Wapi hapa?
Atakuja juu mwenyewe. Yupo tu oversize lakini
Hivi mi niulize kwanza, hivi ni kitu gani ambacho ni challenge gani unaipata ukiwa mnene? Wewe upo hapa tena, nikuulize wewe. Challenge gani?
mimi sipati challenge yoyote.
Sasa kwa nini wanapunguza miili?
Tutakuja kule, tutakuja. Tunakuja.
Why? Kwa nini wanapunguza miili?
Wengine kutokana labda na kazi zao, labda anapewa sini ya cheza ambayo inamhitaji yeye awe.
Je, akitakiwa acheze sini bonge, akiwa bonge?
Kwani ukiwa bonge upati sini?
Kuna watu wanajifanyia surgery ipo kwa ajili yao.
Sasa si ajili si mishepu tena hii.
Sasa itabidi tu ajiongeze ile akivaa nguo, sababu nakumbuka Ilipo alisema hivi, vigodoro vinavalika lakini kwenye sini.
Damshi. Kwenye sini eh?
Yes, ukipewa sini ambayo unatakiwa uvae nguo ya kushepu, haina jinsi utavaa.
Yeah. Exactly, yes. Yeah.
So drop comment yako kuhusiana na Shamsa Ford diet imemshinda diet jamani, zina wenyewe.
Yeah, diet bwana.
Usikurupukie kusema unafanya diet wakati roho yako ndogo kaa kisoda.
Wakati mroho.
Roho ndogo kaa kisoda. Kila unachokiona wewe macho juu juu kaa ndege kama unampunga mbichi. Utaweza diet?
Hautaweza ise. Huwezi.
Jamani.
Kama Mishi baby hapa, sio ulijifaa unataka kuanza diet wewe, sasa hizi hapa unanikataa.
Naezea wapi?
Oh, nitakula epo moja kwa siku, kiko wapi shoga?
Sawa, bwana Mage namwachia nani? Hata sijagombana na Mungu. Atakayenipenda anipende, atakayejua shauri yake.
Okay, let us keep going.
So tunaendelea na kitu ambacho tumekuandalia pale kwenye zile kero zetu.
Yeah. Zile kero zetu jamani. Leo bwana, mimi katika pita pita zangu nikakutana na mwanadada mmoja. Huyo mwanadada ana yani ni mdada fulani hivi, kwanza mkali, mtoto mzuri, afu ana msambwanda wa kufa mtu. Unajua zile akipita hivi anatetema, anatetemesha.
Na ndio hicho ambacho tunataka kukizungumzia nyinyi wanaume msioweka macho yenu yakatulia mkavaa miwani za mbao msione, kuwafanya wadada wa watu kukaa roho juu.
Yeah. Sasa huyo dada
Mtu akipita anakosa hata amani ya kupita.
unajua amelalamika sana kiukweli, amezungumza mpaka anataka kulia kwa sababu hana amani. Yani hana amani.
Kila anakopita macho yeye.
Hana gari, hana gari. Inambidi atembee kwa mguu kwenda stendi.
Na usikute amevaa nguo yake ya stara tu nzuri, gauni refu mpaka chini, lakini mwanaume sasa huyo macho yake yamekaa mbele kama atenda za nzi.
Sasa akipita mpaka chini, lakini sasa macho juu na ile miluzi yao.
Jamani.
Jamani, kwani naita mbuzi? Hebu jaribuni kuwa wastaarabu kidogo.
Alafu mimi nataka niwaambie kitu nyinyi wanaume ambao mkiwaona tu wadada na msambwada mnaanza kuwashobokea shobokea, hizo tabia hazifai. Hata kama unamshobokea mtu muite vizuri, unamuita kama mbuzi alopotea poli.
Utakuja kuibukia majini. Si ndo hapa? Kitu gani?
Kama unafukuza nzi jamani, tabia gani hizo?
Ni shida.
Yaani kuna muda tunatamani hata kuwafundisha na tunawafundisha. Ukimwona mtu namna hiyo,
Lakini wewe Mishi, wewe kwa mfano hivi ukipita barabarani, mtu akukuzingua afu unakuta kijitu chenyewe sasa. Lakini hata hapa kijai kiko kandusu kidogo kidogo.
hata ndugu wanafadhali, yaani kama kabibi ile kalivyo.
Sasa nakupa ushauri, unaenda mpaka pale. Ukifika, vipi kaka, safi. Amekaa zake chini. Wewe unamwekea kalio tu mama wangu.
Nimweke kalio na mpenda.
Unamkalia anatapika damu.
Yaani mimi ndo akinifanyia hivi, maana yake ninajua anachokitaka ni nini.
Wewe mkalie mpaka atapike damu. Anataka nini?
Naambia mimi mwenyewe kalio langu nalipenda vizuri tu kama wewe unavyolipenda.
Sasa si ndo unalitumia kwa wakati huo, unamkalia tu ndo adhabu yake.
Mwenzangu angalie na watu wenye mtu mwenyewe hana hadhi. Mbele ya chezi, nyuma tingishiki, pembeni haendi, katikati hasogei.
Kwa hiyo ana hadhi ya kuadhibiwa.
Hana hadhi.
Au nanyi mnapenda?
Hatupendi, lakini mnawatia kero wa dada.
Ila
Unajua mwingine mpaka anamwambia mume wake, mume wangu jichange, kwa sababu yananikuta.
mbona unaongea kwa uchungu hivyo, anakukuta nini?
Wanaume nyinyi mna matatizo gani?
Jamani, zawadi ya kudumu kweli ni kubarikiwa. Lakini afadhali wakati mwingine bora uwe kama mimi.
Lakini mwenzangu inategemea.
Maana hakuna namna. Mimi nikipita Mishi, tukipitaga sometimes labda tumeshuka pale kwenye gari tunaenda zetu mlimani, hivi unaona unavyosumbuliwaga.
Hakuna jinsi. Of course, yeah. Yaani wananisumbua sana.
Lakini mimi napitaga zangu kwa amani. Yani sina maybe
Unajua muda mwingine wanatupima imani. Unaweza ukagairi maamuzi yako na mtu wako sasa ukagairi maamuzi. Mtu yuko na Brevis yake afu unatembea na boda boda unabadilisha maamuzi.
kwa unahisi sometimes kama oh my gosh, jamani huyu sio mtu mzuri. Huyu anataka kuingia line huyu.
Lakini sasa wanaume, mimi naomba niwaambie kitu kimoja.
Shamuona.
Umeona?
Yeah.
Ule ni uumbaji wa Mungu.
Ndio.
Msiwe mnawapa hivyo kero, sababu wengine wana umri wa mama zenu.
Lakini subiri, tunarudi kwa Shamsa. Wewe ulimwona mjinga Shamsa kufanya diet eh?
Lakini naye dati imemshinda. Sasa kwa nini mtupe kero? Sasa siri ya, ngoja nikupe siri moja. Hawa viumbe wa kiume wa walivyo, viumbe hawa. Yaani hawasaminiki, hawaliziki, yani sijui hata nisemeje. Ana nyumbani ana mwanamke kama wewe shoga yangu. Lakini akimwona barabarani kama mimi anamtaka.
Ndio maana wenzetu wa dini ya Kiislamu wakaambiwa waoe wake wanne. Inamaanisha kwamba Mungu alijua kabisa kama hawa watu hawaridhiki.
Bado hawaliziki.
Duniani kuna wanawake wa aina nne ambazo wanaume wanapenda kuwa nao. Kuna wafupi, kuna warefu, kuna wembamba, kuna wanene.
Kuna weusi na weupe umewacha shoga yangu.
Lakini kuna aina sita ya weusi na weupe. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa katika hizi rangi mbili atachanganya hapo kwenye nne ili apate wake wanne. Kwa hiyo hii kusema nyumbani anamwacha mwembamba sio huku, maumbile ya Mungu hayo.
Na anaweza akawa na mimi nyumbani akakuona wewe njiani akakutaka. Na ndio maana mnawapa wenda wazimu wa dada, wanaenda kujifanyia surgery huko.
Umeona eh? Na we kwa nini uwe na wazimu? Uishi maisha yako.
Sasa si ndio utakuta ndio huyo tena anayemhudumia, itabidi yeye amnyenyekee, amsujudie, sijui kufanya hivi na hivi, afanye vile anavyotaka yeye.
Ndo ufanye kazi, acha kutegemea danga.
Kumbe ndio anajaribu. Lakini wanaume tunachowaambia, hizo tabia zenu muache. Kama nanyi mnaona mazuri na jinsi mkaweke.
Wameshakusikia. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uweze kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Bila kusahau ulikuwa na mimi Angel Vivi, napatikana hivyo Instagram, lakini pia niko na
Nipo na Mish Baby hapa, ni follow hivyo katika Instagram yangu, lakini ukisubscribe utakuwa umefanya jambo zuri sana.
utakuwa umetisha sana.
Umbea wote ambao utakuwa hapa TripleMedia utakuwa upo.
Selen Bai inabidi saizi watupeleke Mlimani City kunywa nini? Kunywa kahawa eh?
Kahawa tena. Usinitanie wewe.
Okay, so till next time, let us say bye bye.